Chanjo ni maisha.
Balozi wa Finland Theresa Zitting ametoa ushauri huo kwa serikali ya Tanzania mara baada ya kufika na kutembelea wakulima wa shamba la miti huko mkoani Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, ambako awali alipokea taarifa ya wakulima wa miti ya mbao.
Mbinu ya barabara na madaraja ni duni, hali inayopelekea kushindwa kusafirisha mazao yetu ya msitu. Gharama za usafirishaji kutoka shambani huongezeka. Tatu, kuto kuwepo na huduma ya bima za misitu.
Wanamiliki zaidi ya ekari 500 za miti ya mbao, ambapo serikali ya Finland imewafadhili tangu maandalizi hadi matunzo ya miti hiyo, sambamba na kuanzishia miradi ya muda mfupi ikiwemo ya kilimo cha parachichi. Kwa ufupi tu, balozi wa Finland amenukuliwa akiwahamasisha wakulima kujikita katika kilimo cha miti kibiashara, zoezi linalokwenda sambamba na utunzaji wa mazingira.
And fursa tutakazopata kwenye msitu ni nzuri zaidi.
Ikumbukwe kwamba serikali ya Finland imewekeza zaidi ya euro milioni 27 nchini Tanzania katika kuboresha maisha ya misitu na ustahimilivu wa hali ya hewa. Wazalishaji wenyewe wa miti pamoja na afisa misitu halmashauri ya mji wa Njombe wamesema mradi huo si tu utakuwa mwarobaini katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, bali pia umekuwa msaada mkubwa wa kuinua uchumi kwa wakazi wa Njombe.
Katika harakati za kiuchumi tumeweza kusogea mbele zaidi.
Baada ya kufanya biashara, maana unapata mapato, unaongeza pato la kaya. Lakini serikali kwa maana halmashauri inapata ushuru mwingi sana kupitia mazao ya miti.
Uongozi wa mkoa umesema sasa jukumu lilosalia ni kudumisha ushirikiano baina yake na serikali ya Finland, hususan katika kusaidia upatikanaji wa wataalamu watakaoisaidia Tanzania kupata ujuzi wa kuongeza thamani kwenye mazao ya misitu.
Umuhimu wa kushirikiana kwenye mtaala unaohusiana na swala zima la misitu na nyongeza ya thamani kwenye misitu.
Hii ni ardhi rasmi ambayo inamilikiwa na serikali ya kijiji kwa mujibu wa sheria. Ardhi hii hapo awali ilikoswa kuendelezwa kutokana na kukosekana kwa matumizi, lakini baada ya kupatikana mfadhili kwenye zao hili la miti ambao wamewekeza fedha zaidi ya euro milioni 27 kwa wakulima hawa wa miti, basi serikali iliweza kulitoa eneo hili kwa wakulima wa miti ambao wapo katika vikundi, lengo likiwa ni kuweza kuwasaidia. Hivi sasa unaweza ukaona mazao ya miti yamekwisha stawi na yanataraji kuvunwa ifikapo mwaka 2034.